Ya matibabu ya corona imeziacha familia nyingi zikahangaika.
Naam, hatua ya serikali ya kusitisha kumradhi bima ya NHIF kwa wagonjwa wa corona imeongezea Wakenya mzigo wasioweza kuubeba.
Na Ben Kirui anaarifu zaidi kuhusu changamoto za kugharamia matibabu ya ugonjwa wa COVID-19.
Kwa siku 4 pekee, familia ya Anthony Kariuki hapa jijini Nairobi ililazimika kugharamia takriban shilingi milioni 1 kwa matibabu ya COVID-19. Bili ya matibabu ya watu watatu wa familia moja imekuwa kubwa mno wasiweze kumudu.
All I do remember about finances is the insurance completely refused to do that. And it was heavy because it was three of us.
We had to look for ways and means to pay that money so that we can be discharged. So I had to call friends, savings here and there, my workplace, I work elsewhere, to see whether we can clear the bill. And that's what happened. Up to now, there's been no communication in regards whether COVID actually is insurable or not.
Walipothibitishwa kuwa na virusi vya corona, daktari wa familia ya Kariuki aliwashauri walazwe katika hospitali ya Nairobi. Japo wao hawakuwa katika hali hatari, bado waligharamika maelfu ya pesa kwa siku moja tu, wakitumia takriban shilingi 200,000 kugharamia magwanda ya kujikinga na maambukizi, yani PPEs, pamoja na dawa.
Went for a test, COVID test, and it came out positive. And of course, the first bill that you incur is the test. Because at that time, when there was a first wave of COVID, many private hospitals were charging a lot of money for a test.
What stood out was the PPE. I think it was 9,000 per PPE, if I'm not wrong. And you are being charged for like 3 PPEs per day. Now you can imagine I'm charged for 3 PPEs, my husband is charged for 3 PPEs, and my son is also charged for 3 PPEs. It was a lot.
Tangazo la waziri wa afya Mutahi Kagwe kwamba itakuwa ghali kwa hazina ya NHIF kumudu matibabu ya COVID-19 limewaacha Wakenya wa mapato ya chini katika hali ya kutamausha. Kwa wagonjwa hasa wenye kipato cha chini, hatua ya serikali kusitisha gharama ya matibabu kupitia mfumo wa NHIF ni mwiba juu ya kidonda, ikizingatiwa gharama ya juu mno ya matibabu hayo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.